Ambayo yamepewa jina la South End Mall. Upande wa kwanza ni jengo ambalo liko tu nyuma yangu hapo, ambalo linakaribiana na barabara kwenye mzunguko wa barabara ya Lang'ata na Mbagathi. Na upande wa chini ambapo zoezi la ubomozi zilianza leo asubuhi, kuna jengo lingine pale, na hapo katikati kuna mto Ngong ambao unapita hapo katikati. Kesi imekuwa kuhusu iwapo ni halali ama ni sheria inaruhusu ujenzi wa jengo katika eneo ambalo linakaribiana sana na mto. Kumbuka kwamba sheria za humu nchini kuhusu mazingira na sehemu za chemichemi zinaweka kuwe na umbali wa angalau mita 30 kutoka kwenye eneo ambalo jengo liko na eneo ambalo kunayo chemichemi. Lakini kumekuwa na kesi kuhusu uhalali wa jengo hili la South End Mall, na wamiliki wa jengo hili wamekuwa wakisisitiza kwamba wana haki ya kujenga hapo, walinunua mahali hapo na ni haki kwa wao, na wanashikilia kwamba wamezingatia sheria katika ujenzi wa majengo haya. Lakini NEMA imekuwa ikisisitiza kwamba umbali 30 haujazingatiwa, na ndiposa hivi leo asubuhi kumekuwa na ubomozi. Na tukitazama ubomozi huo umekuwa ukitekelezwa katika upande mmoja wa jengo hilo, lakini kufikia sasa kama dakika 30 ambazo zimepita ni kwamba tingatinga ambalo lilikuwa likihusika kwenye ujenzi huo au ubomozi huo halijafaulu kubomoa kabisa, na hivi sasa ni kwamba ubomozi huo umesita kwa muda sasa, nikiona kwamba ni kama tingatinga hilo ni kama linavuta pumzi kidogo kwanza kabla ya kuendelea na ubomozi huo. Na tumekuwa tukitazama kwa karibu sana zoezi hilo, na jengo linaonekana ni kwamba liko imara, kwa sababu sasa utaona ni kwamba ni eneo la chini tu la kona ama pembeni peke yake ambalo limebomolewa, lakini jengo zima bado limesimama, na ni jengo tu la kwanza. Kumbuka walianza shughuli hii hapo alfajiri saa 11 asubuhi. Lakini ukiangalia upande wa pili wa lile jengo utaona kwamba kuna wale wafanyabiashara wamekuwa wakifanya shughuli za kutoa bidhaa zao kutoka kwenye jengo ambalo litabomolewa la pili la South End, ambalo limekaribiana sana na barabara hapa tu kwenye mzunguko wa T-Mall na barabara ya Ngong pamoja na barabara ya Mbagathi. Kufikia sasa, kutokana na ama tukifanya makadirio ni kwamba itakuwa vigumu kwa maafisa wa NEMA wakitumia matingatinga ya shirika la huduma kwa vijana nchini NYS, itakuwa vigumu kwa wao kukamilisha ubomozi huo siku ya leo, kwa sababu hata lile jengo la upande wa chini ambalo si kubwa vile linaonekana kuwalemea, na hivi sasa kunaelekea ni kama dakika 15 ama saa 5:15, na bado jengo hilo wame faulu tu kubomoa tu pembe moja tu, lakini jengo bado limesimama, na hili jengo lingine linalokaribiana na mzunguko huu bado limesimama imara. Ni shughuli ambayo siyo ya siku moja. Kwako Nick.
Na Maswa kutoka barabara ya Lang'ata hapa jijini Nairobi kuhusiana na huo ubomozi. Na mtazamaji, ndio sababu siku leo tunaangazia swala la ubomozi wa majumba haya ambayo inasemekana kwa NEMA ni kuwa yapo kwenye mito ama yapo ndani ya mita 50 ndani ya mito. Na siku leo naungana naye Bwana John Chumo ambaye ni katibu wa kamati ya kupokea malalamishi ya mazingira humu nchini na aweze kutupasha mengi zaidi. Karibu sana Bwana Chumo.
Asante sana.
Labda mnapokea malalamishi ya aina gani katika shirika hili?
Asante sana. Kwanza nataka niseme nina furaha kuwa hapa.
Naam.
Kuna zile complaints ambazo tunazipata kutoka kwa wananchi. Ni mingi hasa kutokana na uharibifu wa mazingira, hasa vitu tunaitwa solid waste management, yani zile takataka ambazo zina ovyo katika miti.
Naam.
Zingine ni wale watu ambao wamezijenga nyumba katika chemchemi au karibu na mto.
Naam.
Zingine ni complaints ambayo inahusika na uharibifu wa maji au tunaita kwa Kiingereza water pollution.
Naam.
Zingine ni zile za misitu, deforestation katika nchi yetu ya Kenya, na zingine tena ni zile zinazohusikana na uharibifu wa hewa au air pollution.
Naam.
Yeah, hayo ni mengi ambayo tunazipata.
Na sasa hivi tunaona kwamba majumba yanabomolewa sasa ambayo yako katika ama karibu na mito. Hebu tupe ni kiasi gani ambapo mmoja anafaa kujenga kutoka kwa mto na kwa nini mnamfanya ubomozi kwa sasa?
Oh, asante sana. Kwanza kabisa yale ambayo tunaiona wakati huu ni mambo ambayo Wakenya wenyewe sisi tukiwa National Environment tunasipata zile complaints, na wamesema ya kwamba kuna manyumba mingi au zile ujenzi mingi zimefanyika katika ule mito singi katika nchi hii, hasa katika nchi kaunti ya Nairobi. Ngong River, tuko na Mathare River, tuko na Athi River, hizi zote na Nairobi River.
Nairobi River.
Kuna michengo mingi ambazo zilijengwa katika mito, na sheria ya MCA Act au ile sheria katika nchi ya sheria ya kuona ya kwamba maneno ya mazingira imewekwa sawa sawa, MCA Act of 1999 ambayo imekuwa sasa MCA Act of 2016, inasema ya kwamba kila mtu ambaye anataka kujenga nyumba lazima aone ya kwamba kutoka mto mpaka mahali anatakikana aanze kujenga ni kama 30 meters.
Naam. Naam.
Lakini kwa mara mingi tunaona hata zingine siko kwa within 5 meters, which is actually very wrong.
Aha. Na sasa hivi tunaona kwamba ubomozi umeanza kutekelezwa na serikali ya kaunti wakihusiana na NEMA. Inamaanisha kwamba hamjakuwa mkipokea malalamishi haya hapo awali kuhusiana na majengo ambayo yapo ndani ya mito.
Nimekuambia kwamba sisi tukiwa National Environment Compliance Committee tumesipata mingi, na ndipo sasa shida ilikuwa ni kwamba enforcement ya ile goodwill ya kufanya hii kazi, na nataka niseme ya kwamba wakati huu tuko na serikali ambayo wamekubali kufanyia wananchi kazi, na ndipo sahii waziri na hata rais mwenyewe amesema kazi ifanyike, na ndio tunaona ya kwamba I think what we are doing now ni mzuri.
Naam. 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 Aha. Naam.
Yeah.
Sio mara ya kwanza ambapo matukio kama haya yanatendeka. Tunaona kwamba majengo yapo, majengo kwenye mito, na kama ilivyotajwa ni kuwa ni mita ndani ya mita 50 kutoka kwa mto ambapo jengo linajengwa.
30. Yes, 30.
Aha. Naam, tuna jengo moja ambalo linaitwa Nakumatt ambalo lipo katika maeneo ya Westlands. Sijui kama umepokea malalamishi yote kulihusu.
Kwanza ni katika Nairobi hii tuko na complaints mingi, na hasa kutoka leo umesikia kwamba hata NEMA wenyewe, National Environment Management Authority, wamesema ya kwamba watakuwa na wame identify over 4000 structures au nyumba ambazo ziko katika chemchemi, na hasa hizo mingi kama UK, hata Westgate, hata hizo zote tumeipata ikiwa complaint, na hizo complaint zote tumeziweka na tumeambia NEMA wafanye compliance.
Naam. Naam. Aha.
Yes.
Bwana Chumo, kwa hivyo muda wote ambao mmekuwa mkipokea haya malalamishi, kwa nini ikawa ni siku tu ama wiki hii kuanzia sasa hivi? Tunaona kwamba ubomozi umeanza mapema wiki hii. Kwa nini wakati huu?
Unajua, asante sana. Unajua kwamba hata tukipata hizo malalamishi kuna mambo ambayo lazima ifuatwe ili tuone ya kwamba kweli kama investigation ifanyike mzuri, tujue kama hawa watu ambao wamesijenga manyumba katika chemchemi wako na zile makaratasi au zile approvals kutoka maybe NEMA, kutoka kwa county government ya Nairobi for example, na maybe Water Resource Authority pamoja na wale tunawaita National Construction Authority.
Naam. Naam. Naam.
So ina take time na au kuna muda lazima ifuatwe. Na wengine wakati wameambiwa kwamba nyumba yako iko mahali isiyo
Isiyofaa.
shida yao ni kwamba kwanza kabisa wanakimbilia kotini, na wakienda kotini, unajua sisi nchi yetu ya Kenya tunafuata sheria, lazima tusikize, na asasi mengi sasa koti wameona ya kwamba yale nyumba au structures ambao zimejengwa ziliwekwa kwa hali isiyokuwa sawa.
Naam. Aha. Naam. Aha.
Yes.
Kwa hivyo kuna mwananchi wa kawaida ambaye anaangazia huu ubomozi na anaona kwamba serikali ya kaunti kwa kuhusiana ama kuhusika karibu sana na NEMA wanafanya huu ubomozi, na anashangaa faida yangu kama mwananchi wa kawaida ni nini wakati ama athari za majengo haya kuwa ndani ya mito ni nini, mimi kama mwananchi wa kawaida.
Kwanza, asante sana. Kwanza nataka niseme kutoka maybe wiki mbili au kutoka the beginning of this year around March tumekuwa tukifanya au NEMA wamekuwa wakiendelea kubomoa si manyumba katika zile areas.
Naam.
Ilianza huko Mathare, zingine karibu na Crokan Road, na ilikuwa ni watu walikuwa wanasema maybe tuna NEMA na wale multi agency county walikuwa naonelea wale watu wadogo, lakini ukiona hii nyumba ya leo Hata juzi huko Kileleshwa ni manyumba yenye inakosa hata 1 billion na iende juu. So inaonekana hata hakuna maneno ya kusema big fish na small fish.
Naam.
Lakini kwa ile swali umeuliza ni kwamba tunapata faida gani tukiwa wananchi wa Kenya? Ni kwamba tumetoka wakati tumekuwa na mvua mingi, na uliona ya kwamba area hizi zote za South Sea mafuriko, tukakuwa na mafuriko na tukijenga nyumba, hata hii ya South End Mall imejengwa juu ya mto yenye inatoka huko juu, na kwa hivyo sasa ukiona ya kwamba inaweza kusiba hiyo mto, hiyo maji inaweza kufunja itoke na ianze kuchukua mali ya watu wengine na inaleta shida.
Mafuriko. Naam. Lakini hilo jengo lilianza kujengwa kitambo sana, ni wakati huu tangu lianze, na ningependa kuuliza hili swali manake kabla ya ujenzi kufanyika kama ule, NEMA pia unaitwa kuweza kudhibitisha na kuweza kupitisha iwapo hili jengo linafaa kujengwa. Wakati huo wote likianza kujengwa likakamilika, linaendelea kujengwa linakamilika sasa hivi. Ndio wakati sasa inajulikana kwamba lilikuwa limejengwa juu ya mto. Wale maafisa ambao walikuwa wametia sahihi wa kutoka kwa NEMA.
Tumeangalia hizo makaratasi zote na tukaangalia ya kwamba kutoka siku hiyo hata NEMA wenyewe wamekuwa kotini wakistaki hao watu. Kuna siku walisimamisha hao watu wakiendelea usiku, ikiamkia asubuhi wanasimama, vitu kama hiyo, na baadaye wakaenda kotini.
Naam.
Walipoenda kotini wakapata ile inaitwa injunction, yani ku injunct au kuambia NEMA ya kwamba hii watu waendelee kuijenga.
Naam.
Na kutoka hiyo wamekuwa wakipikana katika koti leo, kesho kutwa na vitu kama hiyo.
Aha.
Ndipo wakati ule I think koti wakaamua ya kwamba kweli hii nyumba iko the wrong place.
Kwa hivyo unavyosema ni kuwa hili jengo halikuwa limeidhinishwa na NEMA kujengwa.
Ya hapo ndio watu wa NEMA wanasema hivyo.
Aha.
Yeah.
Na nyinyi wakati mkipokea haya malalamishi kutoka kwa wananchi, mlikuwa mmepokea malalamishi kuhusiana na hili jengo
Yeah, tulikuwa tumepata malalamishi kutoka wananchi.
na mkafanya uchunguzi,
Tukafanya uchunguzi na tukaona ya kwamba
lilikuwa limeidhinishwa na NEMA?
kwa mara mingi ilikuwa makaratasi ambao so hao watu wa nini hawakuwa nazo.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo unasema kwamba hawakuwa wameidhinishwa na NEMA kujenga na serikali ya kaunti?
Hawakuwa wameidhinishwa. Yeah. Unajua kuna ukitaka kuanzisha mpangilio lazima uanzie mahali fulani uendelee hivyo, lakini kuna makaratasi ambayo so county government walipatia.
Aha. Kwa hivyo kuna wahusika ndani ya serikali ya kaunti.
Kuna wakati huo kabla hatujafika serikali ya the current county. Unajua hii nyumba imeanza zamani. Yeah.
Ndio, lakini hawa ambao walihusika wapo, kwa hivyo wanachukuliwa hatua.
Ndivyo nimesema ya kwamba wali approve.
Aha.
Yeah.
Naam, kuna baadhi ambao wanasema kwamba kuna siasa ndani ya ubomozi huu ambao unaendelea kwa sasa kutoka kwa NEMA na vile vile serikali ya kaunti ya Nairobi. Kuna siasa ndani yake kweli?
Unajua sisi nikiwa mtetezi wa Kenya hasa kuhusu maneno ya mazingira, sitaki niseme ya kwamba kuna maneno ya politics au siasa, lakini tunasema ya kwamba sisi tukiwa National Environment Committee ni wakati wetu tuna furaha ya kwamba imefika wakati wa Kenya wanaona ya kwamba haki yao inatekelezwa, ili tuone ya kwamba hakuna mto.
Naam. Naam.
Hii itakuwa funzo kwa wale ambao wamejenga katika chemchemi katika eneo hii ya Nairobi na eneo zingine. Hata juzi tumetoka Mombasa na watu siku hizi wameanza kureclaim the sea.
Naam. Aha.
Watu wamejenga mpaka kwa mto, kwa ile bahari.
Aha.
Sasa kwa hivyo hii ni yuko Kibarani na huko Nyali na huko hata huko Lamu kuna mambo ambayo imetengeneza imefanyika ambayo ni mbaya sana.
Pale Kibarani. Naam.
Kwa hivyo naona tumeanzia Nairobi na NEMA pamoja na serikali yetu kuu kufanya yale mengine katika zile kaunti zingine. Kwa hivyo hii ni hakuna siasa hapa.
Naam. Aha.
Unajua Kenya hakuna kitu ambayo linaweza kutendeka kabla watu waongee maneno ya siasa, lakini hapa tutoe siasa na tufanye kazi.
Naam. Naam. Na mwisho kabisa, mmeweza kupokea malalamishi mangapi kutoka kaunti ya Nairobi? Na vile vile kujibu hilo swali pia, wakati mnapokea haya malalamishi na mnafanya uchunguzi, mwishowe mnafanya nini? Watu kotini ama kuna njia zingine ambazo mnatumia kuweza kusuluhisha haya?
Kwanza kabisa siwezi kukuambia ni ngapi, lakini nakwambia ni
Maeneo gani labda?
zile complaints ambazo tunazipata ni mingi sana, na hasa moja ni zile za solid waste management mingi za maneno ya takataka.
Naam.
Kama watu wanasema ya kwamba Dandora lazima iondolewe mahali iko, na hasa wamecomplain juu ya maneno ya manyumba kujengwa, na hasa area za Kileleshwa, area za Mathare, area zingine kama zile za Ruaraka, mingi, siko zingine hapa Athi River.
Naam. Aha.
Ya, sasa ni mingi kabisa.
Kwa hivyo baada ya kupokea hayo malalamishi mwisho mnafanya nini?
Sasa tukipata hizo tunafanya investigation na tunapelekea waziri wa environment. Yes.
Ah. Na mtazamaji.
Na wakati waziri ameipata sasa anafanya ile, kwa sheria imewekwa hivyo ya kwamba kutoka waziri atafanya ataona ya kwamba ni nani lazima ya compliance, kama ni NEMA au county government au watu au Water Resources Authority.
Aha. Ah. Aha.
Lakini mara mingi wasipofanya hivyo, sisi tunawapeleka kotini tukitumia sheria inaitwa public interest litigation.
Aha, kwa hivyo mnaenda mahakamani na kuripoti.
Tunaweza kwenda mahakamani.
Na asante sana Bwana John Chumo, huyo mtazamaji ni katibu wa kamati ya kupokea malalamishi ya mazingira hapa nchini Kenya.